Israel imeyashambulia kwa makombora maeneo ya kusini mwa ukanda wa Gaza huku kukiwa na matumaini madogo juu ya kuanza kuingia kwa msaada wa kiutu kwenye ukanda huo uliotarajiwa leo Ijumaa. Umoja wa Mataifa umesema msaada unahitajika haraka kunusuru hali ya mamilioni ya watu wa Gaza wanaokabiliwa na ukosefu mkubwa wa mahitaji muhimu. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Wapalestina wamearifu juu ya mashambulizi makali ya makombora yaliyofanywa na vikosi vya Israel kusini mwa ukanda wa Gaza, eneo ambalo waliamriwa kukimbilia kutafuta hifadhi. Mji wa Khan Yunus ndio umelengwa tangu mapema asubuhi, huku magari ya wagonjwa yakiwabeba wanaume, wanawake na watoto waliojeruhiwa kwenda hospitali ya mji huu ya Nasser ambayo tayari imezidiwa na wagonjwa na watu wanaotafuta hifadhi. Jeshi la Israel limesema tangu leo alfajiri limeyalenga zaidi ya maeneo 100 ndani ya ukanda wa Gaza yanayohusishwa na kundi la wanamgambo wa Hamas. Limesema makombora yalizishambulia ngome za maficho ikiwemo mahandaki na maghala ya kuhifadhi silaha yanayotumiwa na kundi hilo. Kiasi watu milioni 1 wa ukanda wa Gaza wamepoteza makazi, huku idadi kubwa ikiwa ni ya wale waliotii agizo la Israel la kuondoka kaskazini mwa Gaza. Hospitali nyingi zimeelemewa na kuna mgao wa mahitaji muhimu ikiwemo vifaa tiba na mafuta ya kuendesha majenereta. Shirika la habari la Associated Press limeripoti kuwa baadhi ya madaktari kwenye hospitali za Gaza wanafanya upasuaji kwa kutumia mwanga wa tochi za simu na hata kutumia siki kutibu majeraha. Makubaliano ya kupeleka msaada muhimu wa kiutu ukanda wa Gaza yalitarajiwa kuanza leo, lakini hadi mchana huu hakuna lori hata moja lililovuka mpaka kuingia kwenye eneo hilo. Umoja wa Mataifa umesema shehena ya kwanza ya msaada huenda itaingia kesho kupitia mpaka wa Rafah ulio kati ya Gaza na Misri. Mkuu wa misaada ya kiutu wa umoja huo Martin Griffiths amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kuwa wanakamilisha majadiliano ya mwisho na pande zote husika kuhakikisha shughuli za utoaji msaada zinaanza mara moja ndani ya ukanda wa Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres naye amewasili mchana huu huko katika rasi ya Sinai iliyo karibu na mpaka wa Rafah katika kile kinachotazamiwa kuwa ni kusukuma miito ya kufunguliwa mpaka huo ili misaada ianze kuingia ukanda wa Gaza. Kwa upande wake, Misri inayodhaniwa kuwa na jibu la uhakika kuhusu kufunguliwa kwa mpaka wa Rafah imesema matarajio yalikuwa utafunguliwa leo, lakini serikali inahitaji muda kukarabati barabara zilizoharibiwa kabla ya kuruhusu malori ya misaada kuanza kuvuka. Matingatinga yameonekana kwenye ujia unaokatisha mpaka huo yakifanya kazi ya ukarabati wa barabara. Kuna zaidi ya malori 200 na karibu tani 3,000 za msaada zinasubiri mpakani, lakini inatazamiwa ni malori 20 pekee ndiyo yataruhusiwa kuvuka pindi mpaka wa Rafah utakapofunguliwa. Mashirika kadhaa ya Umoja wa Mataifa na asasi za kiraia zimesema idadi hiyo ni sawa na tone la maji ikilinganishwa na hali ya mahitaji iliyopo Gaza. Israel imesema msaada utakaoingizwa ni sharti uwafikie raia pekee na itazuia jaribio lolote la msaada kuangukia mikononi mwa wanamgambo wa Hamas. Hadi sasa zaidi ya watu 3785 wameuawa kwenye ukanda wa Gaza tangu Israel ilipoanza hujuma zake kujibu shambulizi baya kabisa kuwahi kufanywa ndani ya ardhi yake na wapiganaji wa kundi la Hamas wanaotawala Gaza. Shambulizi hilo la Oktoba 7 lilisababisha vifo vya zaidi ya Waisraeli 1400 na kuwajeruhi maelfu wengine. Israel na mataifa kadhaa ya magharibi yameliorodhesha Hamas kuwa kundi la kigaidi. Kuna matazamio kwamba mzozo huo utazidi makali katika wakati Israel imeonyesha ishara zote za kujitayarisha kuingia kijeshi ndani ya ukanda wa Gaza. Mzozo huo pia umezusha hasira kwenye mataifa mengi ya Mashariki ya Kati na ulimwengu wa Kiarabu. Hii leo Ijumaa kunatazamiwa maandamano kwenye miji kadhaa duniani kupinga hujuma za jeshi la Israel ndani ya ukanda wa Gaza. Hata hivyo, serikali mjini Tel Aviv imesisitiza haitaweka silaha chini hadi walitokomeze kabisa kundi la Hamas.